Tumekusanyika leo pia jambo jingine muhimu sana lililotokea katika nchi yetu ni la umri wa chama chetu, mimi nakiita kitukufu Chama cha Mapinduzi, kutimiza umri wa miaka 48 toka kuanzishwa kwake. CCM oye! Ndugu zangu, niwakumbushe tarehe 21 Januari ya 1977 viongozi wetu wakuu wa nchi akiwemo marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa upande wa TANU, na kwa upande wa Afro Shirazi Party alikuwa Mheshimiwa marehemu Aboud Jumbe. Tarehe hiyo hao watu walikutana na walifikia maazimio ya kwamba sasa wanahitaji kuunganisha vyama vyao hivyo ili kiwe chama kimoja chenye nguvu, na wakaazimia tarehe 5 mwezi wa pili mwaka huo huo niliotaja ndiyo uwe ni tarehe rasmi ya mwanzo na siku ya kuzaliwa chama chetu kitukufu, Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Kwa nini walifanya hivyo? Kulikuwa na sababu lukuki. Madhumuni yake makubwa yalikuwa mengi, zaidi ya 10 na kitu mpaka 20, lakini mimi nitakumbusha mawili ya mwanzo. Moja, ilikuwa ni kutengeneza chama chenye nguvu, chenye mamlaka pande zote mbili, chama kitakachoweza kusimamia chaguzi zake zote kwa ajili ya kushika serikali kuu. Chaguzi hizo ni kama vile zifuatazo: chaguzi za serikali za mitaa, chaguzi za serikali kuu. Nyote nyinyi mnazijua hizo. Uchaguzi wa serikali za mitaa sisi tumetoka kumaliza, katibu kauelezea hapo kwa ufasaha vizuri, lakini Songea vijijini mmefanya vizuri sana kwenye hilo, hongereni sana. Na Tanzania kwa ujumla tumefanya vizuri sana kwenye hilo, hongereni sana. Ndio mambo muhimu. Lakini lengo jingine kuu lilikuwa ni kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu na watu wake. Hilo ni jambo muhimu sana ndugu zangu. Mkiona watu wanapenya penya kuja Peramiho na wanawasikia watu wa Mpandangindo wanaenda shambani kwao, wanalima, wanavuna, wanasomesha watoto wao bila shida. Sisi Wandendule tunasema mihika kuenganiki, mnakuja kufanya nini? Mmesikia kuna kasoro gani? Mimi Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti alipokuwa anasoma makabrasha hayo, wallahi nywele zilikuwa zinasisimka. Na sio mara ya kwanza nayasikia hayo. Nimeshiriki katika kuja kuzindua miradi na maeneo mengine nilipewa uichaji mimi kuja kuzindua miradi. Nilishuhudia hizo dispenser zilizozungumzwa humu. Sasa wenzetu jimbo la Peramiho zipo mpaka katika levo ya vitongoji. CCM hoye! Maanake sera ya serikali inasema kila kijiji kiwe na dispenser. Wenzetu Peramiho mmelimaliza hilo. Sasa mko kwenye mitaa, kila mtaa uwe na dispenser. Na mimi nimeshiriki mtaa mmojawapo kufungua dispenser kule Matimia. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Tunapozungumzia umeme, wenzetu Peramiho Mmeshamaliza vijiji vyote. Sasa mko kwenye hatua ya pili tunayoita umeme jazilizia, maanake ni kwenye vitongoji. Na taarifa hii ilivyosomwa leo inaelekea vitongoji na vyenyewe vinaenda kuisha muda sio mrefu. Nilikuwa naona shati linanibana nilipoambiwa mwenyekiti na mwenyekiti wa halmashauri wako Dodoma kushughulikia hela za kukamilisha miradi yao. Nikasikia nywele japo nimezikata, vile vipisi nasikia vinacheza. Hivyo ndivyo ninavyotaka. Wewe kiongozi hukuwepo kwa ajili ya kubadilisha mashati yako. Hukuwepo kwa ajili ya watu wakusifie sura yako. Kiongozi upo ni kwa sababu ya kuongoza njia za maendeleo, mahali ambapo watu wengine wote wanakutuma wewe mtu mmoja. CCM hoye! Tunaelewana
sana.
Viongozi tunaelewana
sana.
Madiwani, msio mahodari tu ya kutaka udiwani, mnajua jukumu lenu, mnatimiza wajibu wenu. Isiwe tu kushindana, kwa sababu vijijini mwalimu ni tajiri, daktari ni tajiri, diwani ni tajiri. Maana kijiji mnapokea hela kila mwisho wa mwezi. Sisi akina fulani tunasubiri mwaka hadi mwaka. Wewe sasa unapotumia huu mshahara wako kutukoga, alafu wakati unafika unakuja kuturubuni, mimi nitavaa gambuti kueleza kwamba huyu muongo.
Sahihi.
CCM hoye!
Oye.
Tuache kupendezeshana na kupendezeshana, tupendezeshe mahali pale ambapo panapendeza. Nimeelezea mfano wa rais wa nchi. Sikuyasema tu hayo ili niyaseme. Huu ndio ukweli. Ndugu zangu, wakati wananchi umefika. Viongozi kweli na jitihada. 2015 marehemu Mungu amweke mahali pema Dr. John Magufuli alipokuwa analifungua bunge alisema hivi, na mnukuu, ninyi wabunge si mlipita huko kwa wananchi? Sasa hapa nitazungumzia hakuna bunge, maana yake kuna madiwani, si ndio? Ninyi kabla kuwa madiwani si mlipita huko kwa wananchi, mkawashawishi, mkaahidi. Leo wewe una hofu gani kama umeyatekeleza yale uliyoyaahidi? Ni kama vile tufanye jimbo la Peramiho, kama nilivyosema, dispensary sasa mpaka kwenye mitaa. Mnataka afanye nini mama wa watu? Mnataka afanye nini mama wa watu? CCM hoye! Umeme mpaka kwenye vitongoji. Mnataka simamie nini? CCM hoye! Ndugu zangu, tembeeni kifua mbele kwamba mna uongozi uliokamilika, na dawa yake ni kuulinda. Dawa yake kila mmoja awe afisa habari. Kwa eneo tunaita rumwenyu, Kiswahili tunaita kula kichogo. Watakuwepo wanafiki wachache, mtanisamehe kwa lugha kali, wanapita nyuma na kusema watu wema wanayefanya kazi na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Badala ya kuwasema vizuri, wanawasemea hovyo. Tuwalane wote kwa umoja wetu. Yeye akilala akiamka anamuota.
Na mwisho akasema mama aliyebeba mimba ya binti huyu Mungu amzidishie. Na jambo la mwisho akasema, na nukuu, kwamba Jenista mimi ni kiraka wangu, nikiona mambo mahala yanalegalega namchukua Jenista namweka pale, mambo yanafanya nini? Nyinyi mnataka atamke nani? CCM oye! Mpandangindo oye! Nilichosema tulipokuwa Dodoma, nitakuleteni salamu zenu. Dodoma kuna mabadiliko ya katiba, baadhi katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Nadhani wote kwa namna moja au nyingine mmesikia, na hayo yamefanywa kutokana na uadilifu mkubwa wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kama wasingekuwa waadilifu wasingefikiria hayo, na wala sisi wajumbe wa mkutano mkuu kama tusingeweza kutafakari vizuri tusingekubaliana na hayo. Moja, kuna makundi yameongezwa kwenda kuchagua diwani na kuchagua mbunge. Watu sasa wameanza, jamani, hapa kuna mabalozi wangapi? Wewe unataka kuwafanyia nini? Hivi hapa eti mama, wewe si ni katibu wa jumuiya ya wazazi? Hebu tuambie, una kamati ya utekelezaji ya wajumbe wangapi? Wewe unataka kuwaoa wote hao? Hapana. Mabadiliko hayo yameongeza makundi kadhaa, yamepanua wigo wa uwakilishi wa wananchi katika kuchagua viongozi wao. Balozi, kila balozi ana wajumbe wanne na yeye mwenyewe watano. Hao ni wajumbe halali wa kumchagua diwani na ni wajumbe halali wa kumchagua mbunge. CCM hoye! Pale kwenye zile nyumba 10 wakitoka watu watano mabalozi, balozi mmoja na watu wake wanne kwenye CCM hoye! Unajua mimi jambo likinikera huwa inakuwa hivi, kwa sababu naongea mpaka akiba yangu. Sasa utakuta tawi hili la CCM lina mabalozi 16 kwa mfano, 16 mara 5, wale watu wa hesabu 80. Tawi hili jimbo la Peramiho tuna matawi mangapi? Tunaelewana jamani? Kwa hiyo inawezekana mkafichwa hiyo habari kwa nia ovu ya watu wanaitaka ya kwao yaendelee kuendelea. CCM hoye! Sasa mimi leo nakwambieni ndio iko hivyo, lakini tuna jumuiya zetu za chama ziko tatu. Kuna jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya wanawake UWT. Hizo jumuiya zina kamati zake za utekelezaji. CCM hoye! Kwa hiyo hao wote ni wajumbe halali wa mkutano mkuu wa kata na mkutano mkuu wa jimbo. Maanake vijana wanaweza kuwa na kamati ya utekelezaji ya watu 6. Wazazi wanaweza kuwa na wajumbe wa kamati ya utekelezaji watu sio chini ya 9. Na kina mama wanaweza kuwa na watu sio chini ya 6. Hao wote wanaingia kwenye uchaguzi.
CCM hoye!
Oye.
Sasa namba hiyo mara matawi yote 136 ya jimbo, watu wangapi hao? Mnanielewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niwape awareness juu ya hilo mlifahamu, na ninyi wale wenye mamlaka kwenye matawi mwende mkawajue wajumbe wenu. Msipowajua watu watakuleteni orodha ya wajumbe artificial, mtawadhulumu wenzenu wanayekutegemea muwawakilishe.